E bana, mambo vipi? Karibu sana kwenye Round Up. Kama kawaida, tumekutana tena jopo Frederick Bundala, Skywalker, Babysky, Godfrey Rugambwa pamoja na Untouchable
Na Untouchable.
Untouchable kisses to the lady.
Dodiheri, au sio?
Yes.
Round Up bana ni show ambayo inapendwa na watu wengi sana, na wakati mwingine tusiposikika watu wanajua umetuacha. Unaona huyu jamaa kwenye hiyo post ambayo tuliweka ya chakula, Babysky akaangiza, analalamika
Ya. Jamaa paka kanifollow jamaa. Kanifollow na mika mtuambie kama Round Up imekufa au sijui nini.
kama ndio mmetuacha sijui nini, au wanafikiria labda recap ni the round.
Mashabiki wana maneno makali. Yeah.
No, recap ni another show, na recap mara nyingi sana kama ambavyo kama ushaiona, tuko na mimi Esco pamoja na Chris Favors, na yenyewe ni kwa ajili ya kurudia baadhi ya story ambazo nyingi zinakuwa za kiindustry zaidi, unaona eh?
Yeah.
Lakini hii ya Round Up is all about kucheka, kufurahi, ushubwada mwingi zaidi.
Shubwada kama wote.
No, ndio maana kuna baadhi ya suggestions ambazo wao wanatupa, naona kabisa hizi hazipo kwenye Round Up, lakini kwenye recap, unaona eh?
Yeah.
Kwa hiyo these are two different shows, Round Up na recap, au sio?
Na recap.
Naweka up.
Bila shaka mko vizuri jamani.
Yeah.
Tuko poa, tuko poa, tuko poa.
Tumpongeze
Fresh.
memba mwenzetu Babysky kwa kuja na show mpya. Hebu tueleze kuhusiana na show yako.
Da.
Yes, yeah, maki hilo hataki kuliacha.
Maana kwanza Babysky katika, unajua mimi bwana katika mimi nimeangalia ile show na ndio maana sikutaka hata kuipost. Kwa sababu mimi napenda kula.
Kwa sasa kuto kupost na kupenda kula kuna tofauti,
Kula. Sikiliza basi,
Ndo
kuna nini?
nisikilize basi.
msikilize ushubwada wake anataka kutuletea.
Eh,
Achana na Godi.
Kutokuposti na kula vinaingiliana vipi eh?
tunakula tuna
Mimi nitaka nije kwa sababu chuzi la nazi jamani. Unajua sisi tunakula vya nazi bwana, vya mafuta hatuviwezi.
Watu wa pwani.
Umeelewa? Kwa hiyo yani da sasa samaki umenivuruga. Yaani niko namfikiria Esco kwa sababu Esco mtu wa Tanga mwenzangu. Kwa hiyo anapenda sana mambo ya nazi nazi, niko namuona draft anavyoipiga yani niko namfikiria draft anavyoipiga. Alafu na maneno yake anayokuwa anayatoa. Da! Kwa kweli shout out sana shemeji. Umetisha.
Asante sana, asante.
Yaani kwenye kupika tu.
Mm.
Mimi na God tutakwenda kuja kuonja tu. Yaani sisi tuweke pale katikati.
Shemu, hongera sana kwa kweli. Yaani mimi ndio maana nilivyoiona tu kwa sababu mimi napenda kula, ndio maana mimi nikaipeleka mjini faster.
Mm.
Huyu sio huyu sababu yake ya kupenda kula kutokupeleka mjini, mimi nikaipeleka mjini.
Eti na mimi nimemshangaa kweli yani.
Maana ne mate alinijaa, nikasema sasa wale wenzangu ambao nikiwa nawasimulia tu bwana Babysky fundi bwana, sasa wamejionea wenyewe kwamba shughuli iliyopo pale sio ya kitoto, na nimewaambia kwamba wao watakuwa wanashuhudia kwa macho tu, sisi vikishapikwa si ndo tunakula.
Yaani na wale sisi tunakwenda kula.
Nikaambia mimi Sky na watoto wao na Esco pamoja na Chris, waliobaki waangalie, watuvumilie tu, huko mbele ya safari ndo tutawaalika, lakini kwa sasa hivi wavumilie.
Basi. Tunatoka. Alafu kingine yani peka anakwambia wale ndio samaki wananiza. Je, pale unapata changu, tasi, kingfish, sijui bwana. Pale maji baridi, bado maji chumvi.
Na mimi bwana, mimi nawasikitikia kwa sababu hapa hakuna mapishi ambayo hayawezi kupikwa. Mapishi yote unayojua duniani haya yapo. Sasa lile trailer tu wakianza kuletwa kwenye mabaga huko,
Picha kinakuja.
Hilo ni vyakula tunaita vyakula vya Kiafrika.
alafu kuna watu watakuwa wanaiba recipe. Yeah, guys,
Ya, kuna mmoja, kuna shabiki yangu mmoja amepika akanitumia. Nadhani nimerusha kwenye group, mmeiona.
Yeah.
Yeah, ila hicho tunachoamini kwamba inaweza ikafanana kwa muonekano, lakini kwenye test unaweza kukuta ina chumvi nyingi au inavyo, kwa sababu kwa mfano ulitengeneze baga, so watu watasema baga hii kama ya fulani ya fulani, kula uone shughuli yake.
Tofauti.
Kwa hiyo watu watapika, watatengeneza baga kama ya kwako, lakini kwenye ladha, au lipigwe nani strawberry nani dark kill, lipigwe kama lile pale.
Yeah. Yeah. Strawberry yako ile.
Si machupa yako mjini kibao glass kama ile hivi. Testi. Kwa hiyo mimi sitoshangaa watu kuna kwa hiyo ndio maana naambia sisi tuna test ndio balaa.
Ushubwada mtupu.
Yaani balaa kutest. Kwa hiyo chakula kinaweza kufanana kama ule mchuzi, unaweza ukafanana, lakini unaweza kukuta chumvi nyingi, pilipili au maziwa yamezidi au vipi.
Yeah. Mm. Imezidi.
Test.
Au nazi kwa koloma.
Sasa sisi kama jopo la Round Up ndio tumekuwa certified kwa kutest.
Yeah.
I feel sorry for you guys.
Yeah. Okay, mi nashukuru. Na actually nilikuwa nina hamu sana ya kuja na show kama hii. Kwa hiyo nimefurahi kwamba nimekamilisha hicho na sitaishia hapa. Itakuwa kila Ijumaa.
Unaishiaje hapo kwa mfano?
Unaishaje hapo?
Yaani mimi nawaambia kuna mapishi.
Kila Ijumaa.
Hapa no.
Kuna vitu mbalimbali vinakuja.
Unajua ubaya ungekuwa unapika kwa ajili ya kipindi ungeishia hapo.
Jamani, ukinikosa Ijumaa ukiniona sehemu yoyote, ujue nipo.
Lakini wewe unajua kuna vipindi vingi ambavyo tunaviona wanafanya vya mapishi, wanapika kwa sababu wawaonyeshe audience.
Wewe upiki kuonyesha audience.
Yeah, bila afu watu wanakula.
Unapika kwa sababu ule msosi kuna watu tunausubiri tule. Kwa hiyo yani kuna vile kinapikwa kidogo kwa ajili ya kuonyesha bwana ukitaka kupika wali unatakiwa upikwe hivi.
Yeah.
Alafu ukimaliza kwa ajili ya kipindi. Wewe unapika kwa sababu unajua kuna vidume vinasubiria. Ila sasa unaonyesha bwana my people kule wanaotaka kula ndio wanasubiria msosi huu.
Yeah. Ndio wewe wanasubiri. Na najua wanapendaga msosi.
Kwa hiyo hutaki kufanya mistake kwa sababu kuna watu wanaenda kula. Sio kile ambacho kinaonyeshwa kwa ajili ya show kimaliza kinamwagwa.
Yeah. Siwezi. Hapana, haiwezekani.
Ndio maana anawaonea huruma. Kwa hiyo misosi yote ambayo toka mmetufahamu sisi kuijua hii familia itakuwa inapikwa pale.
Kwa hiyo
Alafu mjue kabisa ikimalizwa tunakula wenyewe.
kila Ijumaa. Tunakuwa
Hakuna kinachomwagwa. So I feel sorry for you guys.
kwa hiyo kila Ijumaa show itakuwa inawajia.
Nimefurahi. Kipindi kilikuwa kimejadiliwa kwa kipindi kirefu. Yaani sio kwamba Babysky kakurupuka, kwamba kakurupuka tu kaanza kupika, muda mrefu.
Mwaka wa tatu. Mwaka wa tatu. Mwaka wa tatu tunajadili kipindi.
Ila wakati kilikuwa kijaenda hewani sisi tulikuwa tunaendelea kula tu. Sasa hivi ngoma imefikia fly. Kwa hiyo nimefurahi. Babysky hongera sana na tunaendelea kusubiria.
Asante. Asante.
Sisi tunaendelea kula.
Kuna mtu mmoja anaitwa Haji, rafiki yangu, akacomment akasema naomba niwe mwonjaji, alafu nakuwa nasema, akaandika kitamu.
Sasa maskini yeye anasema tamu, sisi tunakula. Maana sisi tunakula mpaka tunashiba.
Sina piga. Yeah.
Unajua ubaya wa kwamba chakula vya show vingi vinapikwa kwa kuonja. Sisi hatuonji, sisi tunakula. Yaani ndio main dish ile mnaoiona nyie.
Alafu kingine.
Wewe umeona wapi kwanza mtu anaonyesha samaki mipisi yote, sasa mipisi ile yote wewe ile ya kuonja.
Eti. Wao wanachukua samaki kamoja, wanakakata, mchele robo, sijui nini.
Kamoja sasa yeye wanakata kata. Wewe ukiona hivyo ujue hiyo Friday ndio dish lenyewe hilo. Sisi tunagonga tu.
Yaani watu wakimaliza hapo wanakula.
Wanakula wale samaki wote wameliwa na wali umeliwa.
Familia nzima.
Na kubaki ngo.
Anabakije sasa? Wewe chuzi lile unabakia.
Kwa hiyo shout out sana kwa Babysky na watu wote ambao wamemsupport na
Yeah.
Yeah.
vitu kama mengi zaidi yanakuja, au sio?
Yanakuja na vyakula vingi vinakuja na watu watajifunza kupitia mapishi kutoka hapa.
Yes, kingine tunamuomba Mwenyezi Mungu azidi kutujalia zaidi ili tukamilishe mipango yetu tuweze kuanza kuonekana, au sio?
Inshallah, inshallah.
Kuna
Yes.
Yeah.
mmoja shabiki mmoja Uingereza ana hasira huyo.
Ya
Yeah, yule bwana.
Yaani
kutokuonekana.
Watu wana hasira sana.
tusipofanya hata tu hii ya kawaida, anasema nyie vipi bwana, mtuambie bwana kama kuna challenge tuwachangie.
Ya audience.
Kama mna tatizo ni kama,
Kama mnishida ni mkwanja. Watu tunataka tuwasikie.
unaona? Yes, kwa hiyo hiyo la kuonekana tunaahidi kwamba labda baada ya miezi miwili mitatu hivi tutarejea tena, tutaanza kuonekana, au sio?
Yeah, tutafix.
Kwa hiyo na
Na sasa hivi ndio for good, yani tukianza kwenda hewani for good.
haina maana, maana mtu anaposema anataka kusupport haina maana na no usifanye, haina maana hiyo.
Hapa. Yeah.
Well, if you think you can do something for us, hatuwezi sema hatutaki, au sio?
It's okay. We really appreciate, yeah.
But si so far tunaweza tukafanya vyote hivyo ili tuweze kuonekana kwa ajili yenu, au sio?
Yeah.
Kwa sababu najua mmemiss sura za hasasa
Yeah.
Untouchable.
nyinyi zaidi,
Sasa kweli.
Nyinyi mnaonekana mara kwa mara.
sio walau Baby Sky anaonekanaga kidogo somewhere huko, au sio?
Fundi Big Show.
Yeah.
Lakini nyinyi wawili nyie watu wanamiss.
Ndio tunasifika. Ila wakae kwa wanasema vitu vizuri havihitaji haraka.
Yeah.
This time yani tukitoka hapo kuonekana hiyo ndio for good yani.
Yes. Yes, tukianza kuonekana this time ndio itakuwa for good.
Yani ndio for good.
Yani kila round up ikiruka maana yake ni kwamba mtaona
Yes. Unatuona.
Yaani ujue tu kabisa unaona Untouchable yule,
sura zetu.
Mage sasa hivi studio iko vizuri.
Fundi Big Show yule,
Yeah.
Yeah.
Baby Sky yule pale.
Yeah, Mungu amekuwa mwema kwa kweli mwaka huu 2020, au sio? Unachongongeza bibie?
Yeah, mi ni waahidi tu kwamba mashabiki wale wa Round Up ambao kiukweli najua mnatamani sana kutuona. Ninawaahidi after 2 months au miezi miwili, miwili na nusu tunarudi hewani, and this time you guys hamtakosa tena kuziona hizi sura.
Kabisa.
Na mimi nawapa tu nawaeleza tu yani you guys sijui msubirieje maana yani muonekano unaokuja.
Yeah.
Yani niwaambieni tu mimi bwana, mnajua mimi nasafiri safiri sana, nilikuwa sijafika studio.
Bala.
Yeah, sasa hivi studio mpya ya SNS nimeingia hapa, Babysky vitu alivyovifanya.
Yeah.
You guys msubirie hiyo round up. Mtakuwa mnatuuliza tuko Bongo au tuko wapi?
Mko wapi?
Au tuko New York.
Au tuko Ulaya. Kumbe tuko hapa hapa. Kwa hiyo msubirie, ndio maana tunasema, ndio maana Babysky amesema hapa miezi miwili, mitatu, miwili na nusu, kwa maana hiyo remade.
Yaani decoration ya Babysky yenyewe ni sumu. Yaani huwezi kuifikiria mara mbili mbili.
Sitaki nielezea.
Wenyewe watasema for the first time wakiona. Kwa hiyo kwa sasa endeleeni kula audio.
Yes, Chill na Sky ndio hiyo tayari inaonekana. Recap na interview za kawaida unajua Then Set ya Round Up inafanyiwa kazi panapo majaliwa.
Yote hiyo Babysky. Sasa set ya Round Up.
Nyingine kama mbili.
Yeah. Panapo majaliwa basi tutakuwa tukionekana zaidi this time, au sio? So we'll be back kwa ajili ya kuanza rasmi katika topics za leo za Round Up. Frederick Bundala, Babysky, Godfrey Rugambwa, Fundi Bisho pamoja na Lord Heri.
Untouchable kisses to the ladies.
Untouchable.